Bwana Yesu asifiwe. Basi nikijaribu kuangalia siku hii ya leo, ni siku ya pekee kwa ajili ya Daudi na Adventina. Wananikumbusha Sulemani na Mshulami. Sulemani na nani? Maana ya Sulemani ni amani, ila ni amani ya kiume, na maana ya Mshulami ni amani pia, ila ni amani ya kike. Haleluya! Sasa mpango wa Mungu ni hizi amani mbili zikutane, haki na amani zigusiane. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kisoma Zaburi sura ile ya 85 fungu lile la 10 anasema hivi: fadhili na kweli zimekutana, haki na amani zimegusiana. Haleluya! Hizo amani mbili zimekutana, na ndio maana kitabu cha Wimbo Ulio Bora, Wimbo Ulio Bora ni fumbo kubwa kuonyesha kwamba ili ndoa iweze kusitawi, mwanadamu anatakiwa arudi bustanini. Arudi wapi? Kwenye bustani. Hayo ndio mazingira yanayofanya ndoa isitawi, warudi bustanini. Ndio maana ili kuelezea upendo kati ya mume na mke tangia uchumba mpaka ndoa inafungishwa, ikabidi Sulemani achore bustani yenye maua, bustani yenye matunda mbalimbali na vyakula mbalimbali. Na inapendeza kuona mume na mke wakiungana katika pendo takatifu, ule upendo wa kimahaba. Kuna aina kuu nne za upendo kulingana na Wayunani. Kuna upendo wa mahaba, romantic love. Huo upendo kwa Wayunani unaitwa eros. Alafu kuna upendo wa kifamilia au upendo kati ya wazazi na watoto wao, huo upendo unaitwa storge. Alafu kuna upendo wa kindugu, upendo kati ya ndugu unaitwa upendo wa fileo. Hatimaye kuna upendo wa nne, upendo wa kimungu. Huo upendo unaitwa agape. Haleluya! Amina. Zote zinatakiwa. Upendo wa eros, upendo wa mahaba. Sababu ni jamaa anaitwa Daudi alimpenda Adventina alipomuona tu. Nikitaka kumuuliza hivi siku ile ya kwanza mlipokutana, kulikuwa kuwaje? Nadhani moyo ulidundadunda kidogo. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo wimbo wa Suleimani katika bustani unaonyesha kwamba asili ya upendo wa kweli, ule upendo wenye wivu katika ndoa, ni miali ya Yahu bustanini, yaani miali ya Mungu mwenyewe, ni miali ya moto wa Yahu katika patakatifu pa bustani ya Edeni. Na upendo wa ndoa ni chanzo chake ni ndoa ya Adamu na Hawa. Kwa hiyo upendo huu unalindwa. Upendo unafanya nini? Unalindwa. Unalindwa na makerubi wangapi? Wanne. Hapo ni mbingu ndogo. Tunaongelea ndoa kama mbingu ndogo. Unalindwa na mashujaa wanaoshika upanga wa moto. Kerubi wa kwanza anaitwa kerubi mwenye sura ya mtu, kuonyesha upendo wa mtu mwenye mahaba. Upendo wake unakaa moyoni. Haleluya. Kerubi mwenye sura ya ndama, inaonyesha kwamba upendo unahitaji kujitoa mhanga, kuwajibika, ule upendo wa kuwajibika. Alafu kuna kerubi mwenye sura ya simba, upendo Unahitaji kulindwa kwa wivu. Haleluya. Halafu kuna kerubi mwenye sura ya tai, kuonyesha kwamba upendo wa kweli kudumu katika familia unahitaji kicho cha Mungu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo Daudi na Suleimani wanatuonyesha mambo hayo. Suleimani mke wake alikuwa anaitwa Abishagi Mshunami, na huyu Abishagi Mshunami ni binti aliyetafutwa na jopo la wanaume. Ogopa msichana anayetafutwa na jopo. Haleluya. Yaani wakati Daudi alikuwa na wake zake, ila kwa sababu ya majanga yaliyotokea, kwa sababu ya kutoka nje ya ndoa, Daudi alizini na mke wa Uria, na alipozini na mke wa Uria, ndoa yake ikaharibika, na Mungu akamwambia lazima na wewe utapata adhabu. Sitakuwa na muda wa kusimulia yote hayo, lakini katika miongoni mwa hizo adhabu ni mwanawe anaitwa Absalomu akalala na wake za baba yake Daudi. Daudi akakataa akasema, basi mimi sitarudia mahali mwanangu alipopitia. Akaamua kukaa kama mgane. Sasa ameshazeeka na baridi na mkung'uta mzee, na Biblia inasema heri kuwa wawili kuliko kuwa mmoja. Sasa wazee wakasema, sasa mfalme akilala anatetemeka, baridi inampiga. Wakasema tumtafutie binti aje kuwa mjakazi. Ndio wazee wakatafuta binti ambaye amenawiri, mnene, si mnene sana, mnene sana ataangalia mfalme atamuua, lakini asiwe mwembamba sana, atamfanya upepo upenye pande nyingine. Wakamtafuta Abishagi Mshunami, mzuri. Sasa huyo Abishagi alipofika, kazi yake ni kumkanda Daudi, ni personal secretary wa ikulu. Wageni wakija, anawaandaa, anakuja anamwambia mfalme, anaongea na wageni wake kutoka mataifa mbalimbali, mabalozi, wakuu wa nchi, wazee, viongozi. Yeye ndio personal secretary. Haleluya. Mfalme akitaka kuoga anamchemshia maji, na kwa sababu mfalme anaogopa maji, inabidi aogee maji ya uvuguvugu ya moto kidogo, eh? Alafu kwa sababu mzee huyu amezeeka, anamkandakanda kidogo nini, anamfanyia masaji. Haleluya, Bwana asifiwe sana. Sasa kilichotokea ni kwamba Daudi tayari alishakata shauri, hamna kulala na mwanamke tena. Kwa hiyo huyu alikuwa ni blanketi hai tu, ila tu anachofanya huyu binti anafungua blanketi, anaingia ndani, anajifungia ili mzee apate joto asitetemeke, na walau roho yake idundedunde kidogo hivi, ili damu ifike miguuni na mikononi. Unajua tena roho inadunda dunda. Akishagusagusa na saa 6 vile, basi mfalme akawa hai kidogo muda fulani. Sasa watu watasema mchungaji haya anayatunga, unayapata wapi? Ngoja niwasomee sura ya 4 ya sura ile ya ngapi? Na ndio maana Suleimani baadaye anakuja anasema ni heri kuwa wawili kuliko kuwa mmoja. Wanapata nini? Moto. Sema moto. Wanapata moto, hakuna baridi tena hapo. Haya, uangalie kitabu kile cha, ngoja ninawapatia hilo fungu. Ni Falme, kitabu hicho kinapatikana katika Wafalme wa kwanza, Wafalme Samueli. Wafalme wa kwanza sura ya pili mstari wa 12. Wafalme wa kwanza sura ya kwanza anasema hivi: Mfalme Daudi alikuwa mzee mkongwe katika siku zake, nao wakamfunika nguo, lakini asipate moto. Kwa hiyo watumishi wake wakamwambia, bwana wangu mfalme atafutiwe kijana mwanamwali, naye asimame mbele ya mfalme amtunze, alale kifuani mwako, ili bwana wangu mfalme apate moto. Basi wakatafuta kijana mzuri mipakani mote mwa Israeli, wakamwona Abishagi Mshunami, wakamleta kwa mfalme. Kijana huyo alikuwa mzuri sana, akamtunza mfalme, akamtumikia, walakini mfalme hakumjua. Yaani mfalme hakulala naye kimapenzi. Sasa hivi unajua huyu msichana alikuwa mzuri kiasi kwamba baadaye aligombaniwa na watoto wa Daudi kumrithi kama mke, ambaye ni nani? Ni Amnoni na Solomoni. Sasa Solomoni ndiye ametawazwa kuwa mfalme. Kwa hiyo huyu ndio anakuwa yuko ofisini, Abishagi yuko ofisini. Sasa Solomoni Abishagi akipita tu jicho la Solomoni linapiga pe, linaangalia huko. Akaja jamaa anaitwa Amnoni, Adonia, sorry, sio Amnoni, ni Adonia. Adonia ndiye mtoto mkubwa wa Daudi aliyebakia, maana wale wengine si walikufa. Adonia na ni Amnoni amekufa na Absalomu amekufa. Na wote kama ni laana kwa sababu ya ile dhambi ya Daudi ya kulala na mke wa jirani. Jamani, kulala na mke wa jirani ni hatari sana jamani. Ndoa iheshimiwe na watu wote. Unaona? Kwa hiyo huyu akampenda. Sasa alikuwa yeye ndiye anataka awe mfalme, lakini Daudi akasimama akasema Sulemani ndiye atakuwa mfalme. Bwana asifiwe sana. Na Mungu alisema Sulemani ndiye awe nani? Mfalme. Sasa huyu Adonia akawa anasema basi pote ya pote ufalme uende, lakini nipewe tu huyu Abishagi awe mke wangu. Hey, Abishagi. Abishagi Mshunami. Sasa huyu Abishagi, Sulemani akasema aha, kumbe unataka kuninyang'anya tu ufalme. Ndio matokeo yake Adonia akauawa ili ufalme usimame imara. Kwa hiyo huyu Sulemani mwenyewe baadaye akaja akamuoa nani? Abishagi, akambadilisha jina, badala ya kumuita Mshunami akasema Mshulami, ili kulingana na jina lake ambayo ni Mshulami, maana yake amani. Kwa sasa huyu Daudi sasa, unajua alioa wake wengi baadaye mpaka wakafika 1000. Huyu naye alikuwa sio mwanaume wa kawaida. 1000 si ni hatari eh? Sasa akatangatanga, akawa anaoa mabinti wa kifalme wa Amoni mpaka binti wa Farao yule wa Misri, Firauni, kaenda akachukua binti yake Daudi na Sulemani naye kwa kweli naye alikuwa moto wa kuotea mbali, na ametoka babaya kwa mzinzi na mzinzi mwenzake Bathsheba na Daudi. Sasa akaja kutubu, ndio akaandika wimbo ulio bora umekuwa dedicated kwa Mshulami. Ndio amerudi bustanini. Alikuwa ametoka nje ya bustani, akaenda kala matunda ya ujuzi wa mema na mabaya. Sasa akasema ninajuta, yote ni ubatili mtupu. Sasa akamrudia Mungu wake na akamrudia mke wake. Ndio sasa akaona ndoa ikachanua upya. Na ajabu ni kwamba wale wanawake wengine wote walichakaa, lakini yule aliyetafutwa na jopo bado anang'aa. Ndio akasema mkamilifu wangu ni mmoja tu, ndio Abishagi Mshunami ambaye sasa anaitwa Mshulami. Haleluya. Maua, maua, maua yapendeza kuona, Sulemani katika fahari yake yote hakuwahi ku. Haleluya. Kwa hiyo sasa ndio Shelomo. Shelomo maana yake Sulemani, amani. Alafu kuna Shulamithi maana yake amani, zote ni amani. Kwa hiyo amani zimegusiana. Sulemani amerudi bustanini. Sulemani amerudi kwenye nini? Bustani. Ndoa ni mbingu ndogo. Kwa hiyo wimbo ulio bora unaelezea mahusiano ya ndoa hii.
Ikilinganisha ile amani inayopatikana kwa uwepo wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo tunaona hiyo ndoa ikawa imetengenezwa, matengenezo mapya. Unaona, matengenezo mapya. Huyu Abishagi ndio akaitwa Mshulami. Na hivyo katika wimbo ulio bora Sulemani anapiga ndege wawili kwa jiwe moja. Anatubu na kumrudia mke wake wa kwanza asiyechuja kwa uzuri na kuacha ibada ya miungu ya wakeze wengine wa mataifa mbalimbali, na akamrudia pia Mungu wake Yahu ambaye ni Mungu wa Israeli aliyemtokea Adamu kule bustanini. Miali ya Yahu. Anasema baada ya Sulemani kutangatanga na wake wa kigeni, sasa Sulemani anatubu na kumrudia Mungu wake, anafanya matengenezo ya ndoa na anarejeshwa tena bustanini. Wana amani nyingi waipendao sheria yako, wala hawana pa kuwakwaza. Inaonekana Sulemani alibadilisha jina la Mshunami kuwa Mshulami kwa sababu mbili. Kwanza, Mshulami ni alama ya amani iliyotawala katika enzi ya Mfalme Sulemani, ambayo uliakisi amani ya ufalme wa Mungu juu ya wanadamu, muunganiko wa mbingu na nchi katika bustani ya Edeni. Lakini Mshulami pia ni kuonyesha umiliki wa Mfalme Sulemani kwa umalikia wake kwa kufanana majina, jina lake kufanana na jina la mkewe, haki zilikutana na amani zikagusiana. Jina la Mfalme Sulemani likimaanisha amani ya kiume kwa Kiebrania na jina la mkewe likimaanisha amani ya kike. Fadhili na kweli zimekutana, amani na haki zimegusiana. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo anafananishwa na pendo la Kristo na kanisa. Baada ya taabu zote kuisha hapa duniani, wanarejea tena kule Edeni. Ndio maana anasema furahini na kushangilia, kwa maana mkewe amejiweka tayari na Kristo anakuja kama bwana harusi wetu. Wangapi wanasema, mchungaji, niko tayari kujiandaa kwa ajili ya harusi ya mwana-kondoo? Nyosha mkono kama unataka kuolewa na Yesu atakaporudi, hiyo ndoa itakayodumu. Hizi zingine ni uhusiano kati ya Daudi na Adventina. Tena Adventina maana yake wanaoongoja kurudi kwa Yesu, ndio maana ya Adventist. Haleluya. Wanaongoja kurudi kwa Yesu mara ya ngapi? Ambaye ni Daudi wa pili. Bwana asifiwe sana. Mwana wa Daudi atarudi. Kwa hiyo basi siku moja tutakutana katika harusi ya mwana-kondoo. Mungu alibariki neno lake kwa jina la Yesu. Amina. Tuombe. Mungu wetu, sasa tunaingia hatua ya pili, ukatubariki katika hatua hii, kawaunganishe vijana hawa katika ndoa iliyo takatifu mbele ya mashahidi wengi, wajue kwamba ndoa ni takatifu, ni taasisi uliyoianzisha, na nyumba yao ikawe mbingu ndogo. Tunaomba na kushukuru kwa jina la Yesu Mwokozi, amina.